Imagine watu wangu, watu sasa watuta wameanza kuwekelea ati Gachagua ati ni yeye alihusika na kushambuliwa kwa nani wa huyo mwanamke mwenye amechomwa kwa majina ambaye hey, lakini guys, kama hapa unaona Oscar Kipchumba ndio ameandika ati hii post akisema eti "I visited Rachel Muthoni in hospital, the woman who was dosed in petrol for tattooing President William Ruto's photo on her chest. Wamunyoro, you can't escape accountability for this barbaric attack. Targeting someone like this is indefensive. Hata kama ni siasa, this is not the way to go. The brutal attack she endured ni ya unyama. Mr. Dorcas, hii hautaepuka." Sasa wanasema ati huyo mwanamke ati sasa alipangiwa njama na Gachagua. Na wacha tuone Wakenya vile wanareactia hii nini post. Kama huyu anasema, "The doctor who did it must be eating with big spoon now. The lady was strong, the game well played." And who said she was attacked because of a tattoo? Na juu huyu mama alikuwa amefukuzwa na bwanake, pia ni Gachagua alikuwa amechangia. And what was easy, finding the criminal or visiting her? Si ulikuwa kumaliza mission mkuu ama thinking loud though? They visited yesterday, she died today. Can you see what I'm seeing? Is it Gachagua drawn in tattoo? Did Wamunyoro told her to be tattooed? If the lady tattooed Gachagua, would it be a public discussion? She was doing well until they went to meet her. Tunajua wauaji hii Kenya. Is it Wamunyoro who was drawn on the tattoo? How did they know it was Gachagua? And what if it's them? What and Ati petroleum ama acid, which is which? Sometimes I normally wonder, before someone mentioning other name, he or she first is to think twice. We know very well Gachagua was not within Kenya, but in every thought and action, Gachagua, Gachagua, Gachagua. Angorikiji yako UK na mwingine hapa ni kubweka tu. Waliua wenyewe. If I may ask, what about Omuhabi wake? Ni maoni tu. He actually pulled down the post. There must be hidden agenda since you visited her yesterday. The lady seemed so strong yesterday. What happened overnight? Wakenya si wajinga, tulisoma Kigongo vizuri na tukaelewa. Hii ni stori zao za na bwana, hakuna mahali Wamunyoro anaingililia, usituletee. Waache ushenzi, washike mshukiwa with full evidence, wako na huo uwezo, waache kutubeba ufala. Saa hii wanaandamana juu ya petro na wanaharibu petro kuchoma nayo mtu, very useless people. President Ruto, usirudishe hiyo bei chini, pandisha na kazi ni yako. I don't get it, Riggy akiwa UK. Sasa hii nayo ni ujinga. Wamunyoro ndio alikuwa amemtuma akachore. Kwani kila kitu mbaya ni Gachagua? Muliona wakati amechomwa lakini hamkuona time alichorwa, si ndio? Murkomen. We tuachishe ugui. Toa meno gunia. Kutupima akili hapo. Where is the evidence? How? Why ban someone because of political differences? Why? Mnapiganishwa na nani? Whoever did that, Mungu anamuona. Wanatafuta Wamunyoro na njia zote and they will never succeed. But just to be honest, if it were a married man with a tattoo of a woman who is not his wife, could ladies celebrate him? Uko na babako hujamtattoo, uko na mamako hujamtattoo, uko na ndugu yako hujamtattoo, Uko na dadako hujamtattoo, uko na mzee hujamtattoo, uko na mtoto hujamtattoo. Ukuje utattoo a politician. Being stupid is expensive and it has costed a life. Who knows, maybe ni domestic violence hata. Ni mzee mgani ataishi vizuri na bibi yake amechora mwanaume mwingine kwa kifua? The way men are jealous. I wish she had survived for the sake of her kids. Kenyans are ahead of your thinking. No Wamunyoro here. What are you saying? Wamunyoro has nothing to do with tattoo or thing. Nani ameandika Sudi hii juu alifika class 2? Oh, nani ameandikia Sudi hii? Hii cheap propaganda, we are 4 years wiser nani. Ile ujinga iko Kenya, haki watu wasipofikiria sana, hawa washenzi wanasiasa watafanya hii nchi ichomeke like 2007. Politics is a dirty game. Yetu ni macho tu, but whoever did this hakufanya poa at all. Waseme vile walimfanyia, waache kusema ni Wamunyoro. Alidungishwa sindano ya kufet na mavisitors na akalala kabisa. I have not seen human rights wakitetea haki ya Rachel, kwani what's not happening? Munachanganywa ndio msahau mafuta imepanda, then finance bill 2026-2027 isipitishwe mpaka hapo eti mwenye alichora tattoo ya Ruto ameuliwa na Wamunyoro kitambo. Murudi form, kila kitu itakuwa imeenda sengengengenge. Acheni ujinga guys, fungukeni macho, sio kuzuri. Alisema Ruto na mayai yake imalize. Unaongea shit. Kwa nini Gachagua hawezi kill someone one? Nyinyi mumeua wangapi? Shame on you. What happened after the visit from High End? The lady was even talking before. Na bado next year utakutwa na majirani yako akumalize, itakuwa tu kama 2007. Hii mchezo ya town hatutaki. Hii nchi hata usipokunywa maji ukaukiwe na choo watablame tu Gachagua. Who saw Wamunyoro doing this? Unadhani mtafanya hivi mpewe sympathy votes? Hakuna. Wakenya wazalendo please, wachana na hizo porojo from this insensible. One term is unstoppable. Bring all the issues. Kila kitu ni Wamunyoro. Wanaweka siasa kila mahali ndio watu confuse. Na msisahau huyu ni CS mzima, what a shame. They killed her after visiting her in hospital just to prove a point. Huyu madamu alikuwa best until wanasiasa wakaanza kumvisit. Sasa Gachagua hapa anaingililia wapi? Gachagua kwa matiti alikuwa ana look nini tena? Mtu akinyamba ni Gachagua. Amefanya anyambe nikiumwa nje ni Gachagua. Amefanya keep of our son. Kuchora tattoo tena ya mtu hujawahi meet. Si wa kabila lako, hata watoto wako hawachori ni ushetani. Hiyo pepo ndio limechukua uhai wake. Kwani Gachagua amekuwa kajini huko UK and at the same time ako Kenya? Nakwambia tutapiganishwa ile mbaya. To all Kenyans, be careful of the people you associate with because some people can do anything for their gain. I see this as a diversion on the effects of today's national shut-up. Wamunyoro akiwa UK. Huyu ni Mr. Kukonda, hatutaki kuchorwa, akaamua kumumaliza. Mr. Sudi knows well. Kwani alikuwa na kura ngapi? Wamunyoro alijulia wapi eti ako na hizi tattoo? Acheni siasa fake. Kila kitu Gachagua. Hata kuku akikufa ni yeye bure kabisa. Alipelekewa maua jana na leo ameaga. Rest in peace. Mwenye tattoo anasema aje? So you saw Wamunyoro pouring her petrol, My friend, be useful to yourself. Wamunyoro this, Wamunyoro that. Tukue na siasa iko na akili, tuache upumbavu. But I saw the video yesterday, the lady was recovering and today she's no more. Gosh, may she rest in peace. After that visit, the woman is pronounced dead. Tuache hiyo mambo, sidai mambo mob anyway. Pole Rachel wa Ruto. Aache ujinga Gachagua na hii mambo anaingililiana wapi ama ni yeye? Stupid person anaandika hiyo shame. Walituchezea reverse psychology, of course wanajua who did it and why. Huku mambo ni mingi yawa. Anyway, safiri salama mama. Mimi siwezi riski maisha sababu ya selebu. Imagine hiyo yote ilimpata akifuata nini surely. Kama hizi akili za watu ndio zitatuongoza Kenya, hakuna mahali tunaenda. Watu bure kabisa. Gachagua mwenyewe hayuko Kenya, itakuwaje ati ni yeye? So guys, allow me to end this video here na uniambie wewe unaona kama tulichezwa ama huyo alikufa ama kuliendaje? Aliuliwa ama kumeendaje? Sumpanguze tu shika.